Erick Mwijage, mchezaji wa Kagera Sugar, miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Francis Baraza amekiri kwamba miongoni mwa creative players, yani wachezaji wabunifu bora kabisa kuwahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Karibu sana tuzungumze naye kusikia ana kipi kuelekea mchezo wa Kagera Sugar ambaye anamkaribisha Simba katika dimba hili la Kaitaba. Mwijage, habari?
Nzuri tu.
Wema.
Kwema.
Habari yako? Yaani mbona kama hujachangamka Mwijage?
Hamna, ni kutokana tu na situation tu ya mazoezi, tumemaliza hapa mazoezi, tumetulia kidogo, ndio inakuwa kama hivi.
Mnakutana na Simba Sports Club. Mara ya mwisho mwanamichezo, mchezo wa mwisho Kagera Sugar dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa, Mwijage ndo alifunga goli pekee la Kagera Sugar na alimfunga Aishi Manula. Mwijage, katika mchezo huu ambao unafuata dhidi ya Simba umejipangaje?
Kiufupi kwangu mimi nimejipanga kwa maana katika hizo mechi kuna mambo mengi yanaweza katokea, muda mwingine inaweza kukukubali au ikakukataa. Ila kwetu sisi kwa timu tumepeana motisha, nadhani mechi itakuwa ya ushindani na kitu chochote kinaweza kutokea.
Wewe ni mshambuliaji, safu ya ulinzi ya Simba umeionaje?
Safu ya ulinzi, je, katika mpira huwezi kusema kwamba bwana safu ya Simba kama mbovu. Hamna, ni kutokana na siku. Wanaweza kaamka vizuri au vibaya, maana ni mpira ni mchezo wa makosa. Nadhani kiufupi kama mimi striker na napambania kwa sehemu yangu, siwezi kusema kwamba watakuwa wabovu wala nini. Kikubwa tu ni kuangalia mechi inapokuja, hivyo tu.
Mchezo uliopita alicheza center half Joash Onyango pamoja na Pascal Sergio Hawa. Inapigwa cross licha ya vimo vyao, wewe na kimo chako ukaruka ukaenda kufunga goli la kichwa, unamfunga Aishi Manula. Ulipata wapi uthubutu wa kuruka kichwa mbele ya watu warefu zaidi yako?
Naweza kusema kwamba ni kutokana na movement ilivyokuwa inakwenda. Kwa vile jinsi watu walikuwa wamebase kuangalia ball watch, mimi nimetoka kwa nyuma. Nadhani mara nyingi mastriker ndio wanafunga magoli kama hayo. Na siwezi kusema kwamba ilikuwa ngumu sana. Kiufupi mimi nimekutana nayo hii mpira, nimechagua engo ya kuweka.
Henock Inonga Baka pamoja na Joash Onyango wamekuwa na combination nzuri, bila shaka mwalimu anaweza akawaamini wakaanza katika mchezo huo. Vimo vyao tunavifahamu tofauti na kimo chako Erick Mwijage. Kwa namna gani utahakikisha ile ngome ya Simba licha ya kuruhusu magoli matano pekee katika msimu huu ama manne unaenda kuitoboa?
Kiufupi kama mimi mshambuliaji nimejihakikishia kuipatia timu yangu ushindi, kama sio ushindi nafasi. Kikubwa tuangalie mechi inavyokuja, itavyokuwa ndio hivyo.
Mwalimu ameniambia, amewaambia pia Watanzania kupitia Mpenja TV kwamba miongoni mwa wachezaji wabunifu Tanzania huwezi kuacha kumtaja Erick Mwijage kwa maoni yake. Inakupa morali kiasi gani ama unajisikiaje mara baada ya mwalimu mwenyewe kuongea maneno haya?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba kwa jinsi nilivyosikia kwamba kasema vile, siwezi kwamba kuvimba kichwa kwamba ndo nimemaliza, hamna, ndo naanza. Nadhani ndo mwanzo wangu, nadhani kadri ninavyoenda napata experience, nadhani nitakuwa bora tu.
Wanakuja tena Simba hapa mara baada ya gonjwa ama maradhi kukusumbua katika mkoa huu wa Kagera, mchezo ukaahirishwa, mchezo huu unakuja. Ulivyosikia tarehe 26 mchezo huu unachezwa, ulikuwa na kitu gani kichwani?
Kikubwa ujue mechi kama hizi zina mambo mengi. Kiufupi naweza nikasema mimi kwangu nimejipanga na kwa timu. Ndio hivyo.
Mwijage, kuna wachezaji wengi aina yako, creative players ambao wanacheza mpira na wanacheza winga, wanacheza viungo washambuliaji. Kuna kina Tepsi Evans ambao wanacheza katika klabu ya Azam, lakini wapo wachezaji wengi ambao wanakaa na mpira kama wewe. Unazungumziaje vijana kuonyesha mambo makubwa hasa katika msimu huu wa ligi ya NBC?
Na ninachokiona hichi cha ligi ya NBC, vijana tumekuwa wengi na vijana nadhani tumelevuka, kwa maana kupambana ndio unaweza kupata nafasi. Sio kama unaweza kusema mpira bila kupambana ndio upate nafasi, hamna. Kikubwa mimi naweza nikawasihi vijana wenzangu kupambana, kujiamini, nadhani tutafika.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante.
Erick Mwijage anakuambia amejipanga vizuri kuhakikisha kwamba anapata alama tatu ama timu ya Kagera Sugar anapata alama tatu naye kuwa na performance nzuri dhidi ya mchezo wa Simba Sports Club ambao anatua hapa Kaitaba. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Tunadhaminiwa na K4S Security, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Vunja Bei na Jeff Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.